Bwana asifiwe. I want to thank God
Anataka kushukuru Mungu
for the day that He has given us.
kwa siku yenye ametupea.
It is a good day that God has made
Ni siku njema yenye Mungu ametengeneza ili tuwe hapa leo.
that we may be here today. May God bless you.
Mpate kubarikiwa.
I want to talk about a topic called Help Me God.
Anataka kunena kuhusu nisaidie Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Help me God.
Nisaidie Mungu.
And one of the main texts we are going to read is the book of Psalms 121 verse 2.
Na tutasoma kwa kitabu cha Psalms 121:2.
We'll read a number of the books.
Tutasoma vitabu tofauti.
So be ready to read.
Sasa kuwa tayari ili ule.
And God will help us.
Na Mungu atapata kutubariki.
So Psalms 121.
Zaburi 121.
You have read it several times.
Umekuwa ukiyasoma kila wakati.
But God is going to help us to speak to each other.
Na Mungu atatusaidia kunena kwa kila mmoja.
Bwana asifiwe.
Amen.
We are going to start from verse 1
Ataanza hapo mwanzo mpaka 2.
up to verse 2. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The word of God says, 121 verse 1, the word of God says that I lift up my eyes to the hills. From where comes my help? I lift up my eyes. Bwana asifiwe.
Nimeyainua macho langu.
I lift up my eyes.
Nimeyainua macho yangu.
This is David speaking.
Huyu ni Daudi ananena.
Now, one thing that I want us to understand,
Sasa anataka uyasikie jambo moja.
that David is a chosen one of God.
Daudi ni yule mwenye alichaguliwa na Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
David is anointed one of God.
Daudi ni yule mwenye alipakwa na Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
David is one of the sons of Jesse.
Daudi ni mmoja wa mwana wa Jese.
Bwana asifiwe.
Amen.
But at the age of a teenager,
Na kwa wakati alikuwa mwanarika.
Bwana asifiwe.
Amen.
God selected of him.
Na Mungu akamchagua.
And God anointed him.
Na Mungu akampaka.
And made him a king.
Na Mungu akamweka mfalme.
And so at the point David is writing,
Wakati Daudi alikuwa
David is writing from the point of being a king.
anaandika kwa kiwango cha kukua mfalme.
He is writing from the point of being anointed one.
Alikuwa anaandika kwa kiwango cha upako.
He is not writing as somebody who is desperate.
Hakuwa anaandika kama yule mwenye ajijui.
Neither he is writing as somebody who doesn't know what he's doing.
Hata hakuwa anaandika kama yule mwenye ajui kenye anaandika.
But he is writing as somebody who is sitting on the throne.
Lakini alikuwa anaandika kama yule mwenye ameketi kwa kiti cha enzi.
But there is something that David is saying.
Kuna kitu Daudi akasema,
That despite I am sitting on the throne,
hata kama nimeketi kwa kiti cha enzi,
despite I am being called a king,
hata kama naitwa mfalme,
despite I am anointed one, despite I am the head of the army,
hata kama nimepakwa, hata kama mimi ndio mkubwa ama vichwa za watu, Daudi akasema, akaketi kwa kiti cha enzi, nikayainua macho yangu.
David is saying, seated on the throne, that I lift up my eyes. Bwana asifiwe.
Amen.
I am looking at the mountains.
Nikatazama milima.
Bwana asifiwe.
Amen.
I am looking at the hills.
Nikatazama milima.
Bwana asifiwe.
Amen.
And where do my help come from?
Ni wapi usaidizi wangu itatoka?
Bwana asifiwe.
Amen.
I need you to see something.
Anataka uone jambo.
That David is not asking something.
Daudi aulizi chochote.
David is saying a statement.
Daudi anaeleza kwa jambo.
If it was a question, they would have put a question mark.
Kama ilikuwa ni swali, wangeweka question mark.
Bwana asifiwe.
Amen.
But if you are looking at that reading,
Ukitazama hayo maandishi, hakuna kitu ya kuuliza.
there is no question mark. There is a full stop.
Kuna koma.
Bwana asifiwe.
Amen.
So it is not a question.
Sio swali.
It is a statement.
Ni neno.
Bwana asifiwe.
Amen.
He is saying, despite being a king, I still need to lift up my eyes.
Akaeleza, hata kama yeye ni mfalme, bado anataka kuinua macho yake.
Bwana asifiwe.
Amina.
He is looking this side, looking at this side, looking at this side, looking at this side, and coming to conclusion that where do my help come from?
Anatazama upande, anatazama upande mwingine, anatazama kila upande, anatazama upande huku, na tena anarudi anamalizia, ni wapi usaidizi wangu yatatoka?
Bwana asifiwe.
Amina.
He doesn't need your answer
Hataki jibu lako kwa sababu wako na jibu.
because he has an answer. The word of God says from verse 2 that my help come from the Lord who made heaven and earth.
Neno la Mungu yaeleza hapo 2, usaidizi wangu yatoka kwake Mungu, yule mwenye aliumba ulimwengu na nchi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
And that's what I want to speak about.
Na hayo ndio kitu anataka kukueleza.
Bwana asifiwe.
Amina.
Help me, God.
Nisaidie Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
At any time you have reached a point where your heart whispers to you.
Kila chochote umefika pale kwenye sasa roho yako inanena na wewe.
Bwana asifiwe.
Amina.
Some sound is whispering to you
Sasa moyo yako inanena na wewe, unasema Mungu nisaidie.
that you are saying, Lord, help me. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
You've reached a point when you are saying, God, help me.
Ukafika wakati unasema Mungu nisaidie.
I know, I am sure in your life, before even telling your parents, Bwana asifiwe, you've reached a point you are saying, God, help me.
Najua ako na hakika kwa maisha yako, hata kama hujaeleza wazazi wako. Amina. Imefika wakati ukasema Mungu nisaidie.
Bwana asifiwe.
Amina.
To our parents, at some point, you've looked at your children, you've locked yourself in the room, and you are saying, God, help me.
Na wazazi wetu, na ikafika wakati ukatazama watoto wetu na ukajifunga ndani ya nyumba na unasema Mungu nisaidie.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
I am sure because I have been in that time, because I have been in that place where I say to myself, God, help me.
Ako na hakika kwa sababu amekuwa hapo ndani, kwa sababu yeye amekuwa hapo kwenye anaeleza yeye mwenyewe, Mungu nisaidie.
At some point you are walking on the road, Bwana asifiwe, and you find yourself talking, and you are saying, God, help me.
Na saa zingine unatembea barabarani, na ukajipata unajiongelesha na unasema Mungu nisaidie.
Bwana asifiwe.
Amina.
At some point you are reading, you are about to do exam, and you hear some voice is telling you, God, help me.
Kuna wakati unasoma, unaenda kufanya mtihani na unasikia sauti ingine inakueleza Mungu nisaidie.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
I come to tell you, it doesn't matter who are you.
Anakuja kukueleza, haijalishi wewe ni nani.
Well, because why am I saying so?
Kwa sababu gani anasema hivyo?
David the king is sitting on the throne.
Daudi mfalme ameketi kwa kiti cha enzi,
He has the soldiers.
ako na soldiers, ako na silaha, lakini anasema nimeinua macho yangu, ni wapi usaidizi yangu inatoka?
He has the weapon. But he is saying, I lift up my eyes. From where my help come from? My help comes from the Lord.
Usaidizi yangu yatoka kwa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina.
What is David saying?
Daudi anasema nini?
God, help me.
Mungu nisaidie.
Bwana asifiwe.
Amina.
I come to remind you, as a young person, it is not a problem.
Amekuja kukukumbusha kama mwanarika, si shida.
Bwana asifiwe.
Amina.
When you need God's help.
Ukitaka mahitaji ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina.
To our parents, it is not a problem when you need God's help.
Na wazazi wetu haikui shida kama tunataka usaidizi wa Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because that is expected of us.
Kwa sababu hiyo ni lazima tuiulize.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
If you have not reached that level,
Kama hujafika hilo kiwango, uko na shida.
you have a problem. Bwana asifiwe. If you cannot say, God help me, you are the problem of your problem.
Amina. Kama huwezi sema Mungu nisaidie, ni wewe ndio shida wa shida yako.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
You are the problem.
Wewe ndio shida.
If you cannot say, God help me, you are the problem.
Kama huwezi sema Mungu nisaidie, ni wewe ndio shida.
Why?
Kwa nini?
Because you have not lifted your eyes.
Kwa sababu hujainua macho yako.
Yesu pake. You can lift your eyes.
Amina. Unaweza inua macho yako.
Bwana asifiwe.
Amina.
You will not say, God help me, because you have not lifted your eyes.
Utasema Mungu nisaidie, kwa sababu hujainua macho yako.
I come to remind you, when you can see mountain, then you will lift up your eyes.
Anakuja kukukumbusha. Kama unaweza tazama milima, utainua macho yako.
Bwana asifiwe.
Amina.
When you can see mountain, then you can say, God help me.
Wakati utayatazama milima, utasema Mungu Nisaidie.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amina.
David lifted the eye.
Daudi akainua macho yake.
Bwana asifiwe.
Amina.
He did not see the weapons.
Hakuona silaha, hakuona wanavita, hakuona kiti cha enzi, akaona milima.
He did not see the warriors. He did not see the throne. He saw the mountains. I tell you, you are in a good place, yes.
Anakueleza wewe uko pali pawa, anakueleza hakuna silaha mwenye iko karibu yako, kuna milima karibu na wewe.
But I tell you, there is mountain around you. There are mountains around you. If you fail to see them, you will seem to dwell in the wrong place.
Usipoziona utakuwa uko pali yenye haifai.
If you are in the right place, you will be able to see the mountain.
Ukiwa pali sawa utaona milima.
And that is why Jesus is talking to the disciples.
Na hiyo ndio Yesu ananena na wafuasi wake, anawaeleza ukiona ukiwa na imani kidogo utainua milima.
He is telling them that if you had a small faith, you will speak with this mountain. Bwana asifiwe.
Amina.
Even Jesus himself saw the mountain.
Hata Yesu mwenyewe akanena na akaona milima.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
If you are a son of God, you must see a mountain.
Ukiwa mtoto wake Mungu lazima uone milima.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sometimes we think that kwa Mungu kuna mteremko.
Saa zingine tukinena tunaona ni kama tunateremka, hawezi kukukumbusha.
I come to remind you, there are mountains.
Kuna milima, kuna milima yale lazima tutazame.
There are mountains that we must see. When you are not seeing mountain, you are not growing.
Usipotazama milima wewe huwezi endelea.
Yes, Opake.
Amina.
When you are not seeing mountain, you are not growing.
Kama huwezi tazama milima, kumaanisha wewe huendelei.
You must see mountain.
Tumeona milima.
Why?
Kwa nini?
Because the mountain will get you back to God.
Kwa sababu milima itakurudisha kwa Mungu na utaeleza Mungu, nisaidie.
And you will tell God, help me. Yes, Opake.
Amina.
The reason why you must see mountain is that you go back to God and you tell him, help me.
Kwa sababu gani lazima utazame milima? Unarudi kwa Mungu na unamweleza nisaidie.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. So if you are not seeing the mountain, you are the problem.
Amina. Sasa usipoona milima, wewe ndio shida.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
I come to remind you that today, when David saw the mountain, he says, where do my help come from?
Amekuja kukukumbusha leo. Wakati Daudi akatazama milima akasema, usaidizi wangu watoka wapi?
My help come from God.
Usaidizi wangu watoka kwa Mungu.
My help come from God.
Usaidizi wangu watoka kwa Mungu.
Young people today, Bwana asifiwe.
Wanarika leo, amina, hatutaki shida.
We don't want problems. And that's why we are not closer to God.
Hiyo ndio sababu hatukaribi karibu na Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina.
I always say at Victor, I love it when it is tough.
Kila mara anasema kama Victor anampenda kama vitu ni ngumu, kwa sababu ikiwa ngumu anarudi kwa baba yake na anamweleza baba, Mungu nisaidie.
Because when it is tough, I go back to my father and I tell my father, God, help me. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
David saw it.
Daudi akaiona, anataka kukueleza.
I want to tell you, even Jesus, Victor has reminded us, Jesus saw the mountain of the cup.
Hata Yesu vita ametueleza. Yesu akaona milima ya kikombe, aliona milima ya kikombe na akasema,
He saw the mountain of the cup. And he said, my Father, my Father, if you could take it away.
Baba yangu, Baba yangu, kama unaweza itoa yangu.
Bwana asifiwe.
Amina.
I want to tell you, mountain must be there.
Anataka kukueleza milima lazima ikuwe hapo,
Mountain must be there.
ni lazima milima ipatikane.
Praise be to God.
Amina.
We must have mountain.
Ni lazima tuwe na milima.
Bwana asifiwe. It can never be just a walk in the park.
Amina. Haiwezi kuwa kwenye watu wanatembea hivi.
When it is a walk in the park,
Kama ni kwenye watu wanatembea kwa urahisi, kuna shida.
there is a problem. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. That's why Victor reminded us
Amina. Hiyo ndio sababu Victor akatukumbusha kwa watu kama Daniel walikuwa wana milima.
of people like Daniel. There was a mountain. Bwana asifiwe.
Amina.
Nebuchadnezzar became a mountain.
Nebukadneza akawa milima.
Bwana asifiwe. There must be a mountain somewhere.
Amina. Ni lazima tuwe na milima pahali.
Bwana asifiwe. In the life of Esther, there had to be a mountain.
Amina. Kwa maisha ya Esther kulikuwa na milima, kulikuwa na milima.
There must be a mountain. The big question, what are you seeing?
Swali kubwa ni nini unatazama?
Where does your help come from?
Usaidizi wako yatoka wapi?
I come to remind you, lift up your eyes.
Amekuja kukueleza. Inua macho yako.
When things are tough, don't walk this way.
Kama vitu ni ngumu, usitembee hivi, tembea ukiinua macho yako, kwa sababu ukitembea hivi unaweza tazama.
Walk this way. Because when you are walking this way, you are able to see. When things are not working, don't be this way.
Kama vitu haziendelee vizuri, usikuwe hivi, utembee hivi.
Walk this way. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Because you will be able to see where your mountain is.
Kwa sababu utaweza kutazama kwenye milima yako ipo.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Don't lock yourself in a room.
Usifunge jicho.
Ndani ya nyumba, hapana.
Walk upright.
Tembea ukiwa unatazama juu.
Bwana asifiwe. The servant of God.
Amina. Mtumishi wa Mungu anataka awakumbushe kwamba, amina,
I want to remind the church. Bwana asifiwe. When Satan boxes us,
wakati shetani anatupiga na shetani akatupiga, tunaenda tunajifunga.
the devil has boxed us, we go and lock ourselves. Bwana asifiwe.
Amina.
Don't lock yourself.
Usijifunge, ueleze ya kwamba nakujua na ninajua kwenye usaidizi wangu inatoka.
Tell him, I know you. And I know where my help comes from. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
The moment you rise, the moment you lift your eyes, what happens?
Wakati umeinuka, wakati umeinua macho yako, ni nini yatendeka?
The devil will go down.
Na shetani atairudi chini, atairudisha chini kichwa yake chini.
Ataweka kichwa yake chini. Bwana asifiwe.
Amina.
Because when our God is lifted,
Kwa sababu Mungu wetu akiinuliwa, amina, yeye anarudi chini.
Bwana asifiwe, he goes down. Bwana asifiwe. But when you walk with your head down, the devil lifts his head.
Amina. Wakati unatembea ukiinua kichwa, shetani anainua kichwa.
I want to remind you, it doesn't matter how shameful it is.
Nataka kukueleza, haijalishi hata kama inakupea aibu kiasi gani.
Bwana asifiwe.
Amina.
What matters is what you are going to do.
Kitu inajalisha ni nini unaenda kusema kufanya.
Bwana asifiwe.
Amina.
They are saying you cannot make it.
Wanasema huwezi fanya.
How I wish you say,
Angeweza kutazama ukisema ninaweza kuyafanya.
I can make it. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. I want to talk to us.
Amina. Anataka kunena na sisi.
I want to talk to us.
Anataka kunena na sisi.
I want us to get deeper about God's help.
Anataka tuingie ndani kuhusu usaidizi wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina.
To whom is God's help predestined?
Ni nani usaidizi wa Mungu inashuka?
Bwana asifiwe.
Amina.
To who is God's help bestowed?
Ni nani yule usaidizi wa Mungu yamewekwa?
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Psalms 34.
Zaburi 34.
Bwana asifiwe.
Amina.
Verse 15.
15.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
To who is help of God bestowed?
Tunani usaidizi wake Mungu yamewekwa?
God's help is not for everyone, man of God.
Usaidizi wa Mungu si wa kila mmoja.
Yes. God's help is there for everybody.
Usaidizi wa Mungu iko hapo kwa kila mmoja.
Listen to that. It is there for everybody,
Uyasikia hayo, iko kwa kila mtu,
but not to everybody.
lakini si kwa kila mtu.
I don't know whether you're getting it. It is there for everybody.
Iko kwa kila mmoja.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
For everybody can access.
Kila mmoja anayesaipata,
Lakini everybody is not given.
lakini si kila mmoja anapewa.
Bas, now you get it.
Amina.
Praise be to God.
Amina.
There is God's help for everybody.
Kuna usaidizi wa Mungu yamewekwa kwa kila mmoja.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini sio kila mtu anaipata.
To ok ni ji duto yude.
The word of God says, that is 34 verse 15.
Neno la Mungu yaeleza.
I said we'll read a number, but I'll try will be short. The word of God says, the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their cry.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The eyes of the Lord
Macho lake Mungu
are on the righteous.
wako kwa wenye wanatenda mema.
Bwana asifiwe.
Amina.
And the ears are open
Na sikio lake iko imefunguka kwa kilio chako chao.
to their cry. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
There can be several cries.
Kunaweza kuwa na vilio mingi.
Bwana asifiwe.
Amina.
There are several people on the earth,
Kuna watu wengi ulimwengu, lakini macho lake Mungu yako kwa wale wenye wanatenda mema.
but the eyes of the Lord are on the righteous. The help of God is there for everyone,
Usaidizi wa Mungu iko kwa kila mmoja, lakini wanapea wale wenye wanatenda mema.
but it is given to the righteous. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is not given to everyone.
Haipewi kwa kila mtu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
There are people that is given.
Kuna watu wanapewa.
Bwana asifiwe.
Amina.
The word of God says, verse 17, the righteous cry out and the Lord hears them.
Neno la Mungu yaeleza 17. Amina.
The righteous
Wale wenye wanatenda mema wanalia.
cry out. People can be crying.
Watu wanaweza lia.
People can be crying, but there is a cry that God hears.
Watu wanaweza kuwa wanalia, lakini kuna kilio yale Mungu yanasikia.
The mother is in the room, understand.
Mama ako ndani anasikia.
When they are inside the house and the children are crying outside, they will not come out before their child cries.
Kama wakiwa ndani ya nyumba na watoto wanalia nje, hawatakuja nje kama mtoto yao hajalia.
When there is a cry that when they hear, they will ask you, that is my son Otieno.
Kama kuna kilio yale wakisikia watauliza, huyo ni kijana yangu Otieno.
Bwana asifiwe.
Amina.
They know the cry
Wanajua kilio,
of a normal situation.
wanajua kilio ya shida kawaida, watakueleza kuna kilio yale hawatatoka nje.
They will tell you there is a cry that they will not come out. But there is a cry that when they hear, they will run out.
Kuna kilio yale wakisikia watakimbia nje.
Bwana asifiwe.
Amina.
I want to tell you, Bwana asifiwe.
Anataka kukueleza. Amina.
There is a cry that God hears.
Kuna kilio yale Mungu anasikia.
Bwana asifiwe.
Amina.
There is a cry that God hears.
Kuna kilio yale Mungu atasikia.
No wonder he's telling Moses,
Na ndio sababu anaeleza Mose,
I have heard the cry of my people.
nimesikia kilio cha watu wangu.
Bwana asifiwe.
Amina.
They used to cry.
Walikuwa wanalia, ilikuwa sawa, ilikuwa sawa, lakini ikafika mahali kama ni
It was okay. It was okay. But it reached a point when they had a certain cry that forced God to appear to the killer.
akasikia kilio ingine, yale ikalazimisha Mungu ili atokeleze kwa yule mwenye alikuwa anawaua.
Bwana asifiwe.
Amina.
He went to somebody who has killed people.
Alienda mtu mwenye alikuwa ameua watu.
Why?
Kwa nini?
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Don't think God chose Moses for nothing.
Amina. Usidhani Mungu akachagua Musa hivi hivi.
He knew that Pharaoh has killed people.
Alijua Farao ameua watu na anataka mtu mwenye atatenda jambo.
And I need somebody who can also do something. Somebody who will be able to hold my wrath.
Anataka yule mwenye atainua upewe ya nini yangu, silaha yangu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
And so he went.
Akaenda.
I've heard the cry of my children.
Nimesikia kilio cha watoto wangu.
If you read the story,
Ukisoma hilo maandishi,
they had been into frustration,
wamekuwa kwa mashida mingi, lakini kulikuwa na kilio.
but there was a cry. Even the people in Egypt,
Hata watu wenye walikuwa Egypt,
wao pia,
hata hao pia
they were children of God.
walikuwa watoto wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Even Pharaoh himself,
Hata Farao mwenyewe, amina, alikuwa mtoto wake Mungu.
Bwana asifiwe, was a child of God. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
They were called by the name of God.
Waliitwa na jina lake Mungu.
God knew them before they were born.
Mungu aliwajua kabla wazaliwe.
Bwana asifiwe.
Amina.
But there were righteous people,
Lakini walikuwa wale wenye wanatenda mema, wana Israeli, na walikuwa wanapenda, walikuwa wakilia, lakini walilia.
the children of Israel, that ought not to cry. But they cried. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kapod ber berie tinyalo goye mbaka.
Kama bado haijakuwa uchungu, utapiga gunzo.
Bwana asifiwe.
Amina.
But when it is reached a point,
Wakati itafika mahali unarudi kwa baba yako.
you go back to your father. God, help me.
Mungu nisaidie.
The word of God says, verse 18, the Lord is near for those who have a broken heart.
Neno la Mungu yaeleza. Amen.
Near.
Karibu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Not that the Lord is not with you.
Si ati Mungu hayuko na wewe, ako na wewe, lakini ako mbali.
He's with you, but he's far. He is near with those who are broken.
Ako karibu na wale wenye wameumizwa roho, wanalia.
Those who are crying. Bwana asifiwe.
Amina.
Those who are saying, God help me.
Wenye wanasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie.
God help me. You can reach a point and you say, God help me.
Unaweza fika mahali unasema Mungu nisaidie.
I want to remind you, if it has not reached that level,
Anataka kukukumbusha, kama hujafika hilo mahali, Mungu bado ako mbali na wewe.
bado Mungu ako mbali na. Bwana asifiwe. The word of God says, and save those who have contrite spirit.
Amina. Neno la Mungu yaeleza.
Bwana asifiwe.
Amina.
Those who have the right spirit.
Wale wenye wako na roho yenye yafaa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Many are the affliction Of the righteous, but the Lord delivers him out of them all.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
God knows there is a problem.
Mungu anajua kuna shida.
God knows that there is a problem.
Mungu anajua. Anajua kuna shida.
He knows there is that mountain.
Anajua kuna mlima.
He has placed that mountain.
Ameweka hilo milima.
Bwana asifiwe.
Amina.
I used not to be good in Kiswahili.
Yeye hakuwa sawa zaidi kwa Kiswahili.
And God knows that I'm not good in Kiswahili.
Na hata Mungu alijua ajui Kiswahili.
I never read the books, the small books.
Yeye angeweza kusoma hizi vitabu za shule.
I used to pay people to tell me about those books.
Alikuwa anauliza wengine aelezwe kuhusu hizo vitabu.
You give them some money and then they tell you the story.
Anawapea kitu kidogo na anaelezwa kuhusu hizo vitabu.
This is something I've always said.
Hii ni kitu amekuwa akisema.
Bwana asifiwe.
Amina.
But I passed it.
Lakini alipita.
Bwana asifiwe.
Amina.
More than Kizungu.
Alipita kuzidi Kiingereza.
Bwana asifiwe.
Amina.
Because on the last day, I said to God,
Kwa sababu siku ya mwisho alisema, akaeleza Mungu,
I know I'm good into this.
najua ya kwamba niko sawa kwa hili.
In CRE, this is one I've been taught home, I'm going to pass.
Kwa neno la Mungu nimefunzwa nyumbani, naenda kupita.
Maths, I'm going to pass.
Kwa hesabu naenda kupita.
These other subjects, I'm okay.
Hizo zingine niko sawa.
But this Kiswahili, God, nisaidie.
Lakini Kiswahili Mungu, help me God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
This is something I've said,
Ili ni kitu amekuwa akisema.
that the only story
Ni gunzo moja.
in one of the books that I kept on telling people, read this.
Na kuna kitabu amekuwa akieleza watu soma hili.
So I woke up in the night and told people, wakimbizi ndio imekuja.
Akaenda akaeleza wenzake wakimbizi ndio imekuja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because I saw it.
Kwa sababu aliiona.
That night I woke and I tried and read Kiswahili.
Hiyo siku aliamka na akajaribu kusoma Kiswahili.
And I went to the exam room and it came the way I saw it.
Alienda kwa mtihani na ikakuja jinsi aliiona.
And because I was living in the principal's house,
Na alikuwa anaishi na mwalimu mkuu.
so the following day people used to come to my room because they thought I had Mwakenya.
Keshowe watu wakaanza kuingia kwa nyumba yao sababu walijua amebeba wanaiita mafuta.
I didn't have it. It was only the one that Lord revealed to me.
Ni yule tu yenye Mungu alimueleza.
I didn't know Kiswahili.
Hakujua Kiswahili.
Hata saizi bado sijui.
Na hata kwa sasa bado haijui.
Bwana asifiwe.
Amina.
But what I know,
Ni nini anajua?
if you reach a point of God,
Ukifika mahali na Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Umpata. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
God, help me.
Mungu nisaidie.
That's a simple prayer.
Hiyo ni maombi kidogo tu.
Now, this is what happened when you say, God help me.
Hili ndio jambo itatendeka ukisema Mungu nisaidie.
You are removing your knowledge and understanding.
Unatoa hekima yako na usikivu yako.
And you start operating in the spirit.
Na unaanza kuitumia kiroho.
Bwana asifiwe.
Amina.
When you can still see your uncle,
Kama bado unaweza ona mjomba wako,
you are still operating with your understanding.
wewe bado unatumia usikivu zako.
God don't operate when your knowledge still operates.
Mungu hawezi fanya jinsi hekima zako zinafanya.
That is why he is saying that his understanding begins where ours ends.
Hiyo ndiyo maana tumeelezwa ya kwamba usikivu yake inaanza kwenye zetu zimekoma.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
God comes when you reach a last minute.
Mungu anakuja ukifika mwisho.
I remind you of Shadrach and Meshach and Abednego.
Atakukumbusha kuhusu Meshach, Shadrach and Abednego.
God had power to switch off all the fires.
Mungu alikuwa na nguvu ya kuzima moto.
But how could people know that he can walk on fire?
Na watu wangejua vipi anaweza tembea juu ya moto?
Bwana asifiwe.
Amina.
God had power to kill Goliath when Goliath was sleeping.
Mungu alikuwa na nguvu ya kuua Goliathi.
But he needed people to come and surround Goliath to see what he's doing.
Lakini alikuwa anataka watu wazingire Goliathi watazame anatenda nini.
Bwana asifiwe.
Amina.
When you can still not do it, God is not there.
Kama bado unaweza itenda, Mungu hayupo hapo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
When you are still Home and fees being sent, that is still okay.
Kama bado unaweza ita na unapewa hilo, bado iko sawa.
It need to reach a point you are going to the principal and you are telling the principal, "I am here, I don't have money, parents don't have it, I am here that you may help me."
Yafaa ufike mahali unaenda peke yako na unaeleza, sina pesa, nataka unisaidie.
Because God call us, the word of God call us gods.
Kwa sababu mtumishi wa Mungu, amina,
The word of God call us gods.
neno la Mungu yanatuita Mungu, miungu.
Miungu. Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Bwana asifiwe. And I've been given the power to create.
Na tumepewa nguvu ya kuumba.
Bwana asifiwe.
Amina.
And so it need to reach a point
Haijafika, inafaa yafike mahali
where you are not asking anything else.
kwenye huwezi uliza chochote, unasema Mungu nisaidie.
You said, "God, help me." Bwana asifiwe.
Amina, amina, amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. What am I trying to teach? Because I want to finish.
Ni nini anajaribu kukufunza?
Bwana asifiwe.
Amina.
When you can still operate
Kama bado unaweza endelea
in your mind and knowledge.
na mafikirio zako,
Biblia inasema ako mbali.
Biblia inatueleza ya kwamba bado Mungu ako mbali,
But when you are desperate,
lakini wakati utakuwa una maana, hakuna chochote, utasema ya kwamba Mungu nisaidie,
you have no otherwise. You said, "God, help me." The helper will come.
msaidizi atakuja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Another person that God helps is person who waits.
Yule mwenye Mungu anasaidia ni yule wa kungoja.
That's why he's telling the disciples,
Hiyo ndio sababu anaeleza wafuasi wake, mimi naenda,
"I am going, but I'm going to send you who? A helper."
lakini nitawatumia msaidizi.
Bwana asifiwe.
Amen.
I'm going to send you a helper.
Msaidizi.
Praise be to God.
Amen.
There is a helper that has been sent to us.
Kuna msaidizi tumetumiwa.
There is a helper that you have and I have.
Kuna msaidizi uko nayo.
Man of God, a helper do not operate until you allow.
Mtumishi wa Mungu, msaidizi atafanya kazi mpaka umkubali.
I want you to listen to that.
Anataka uyasikie hayo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ng'ama konyi, konyi mana nikech iyie neno konyi.
Yule mwenye anakusaidia atakusaidia sababu umekubali usaidiwe.
The Spirit of God will not help you when you don't want.
Roho ya Mungu hawezi kukusaidia kama hutaki.
Bwana asifiwe.
Amina.
The fact that you are saved and filled by the power of the Holy Spirit
Ukweli hata ukiokoka na umejazwa na Roho Mtakatifu,
does not mean that the Holy Spirit will relieve you from the problems you are facing.
haimaanishi Roho Mtakatifu itakutoa kwa shida unayo uko nayo.
That is not the Holy Spirit.
Hiyo si Roho Mtakatifu.
If you are operate that way, think twice.
Kama yako inafanya hivyo, fikiria mara pili.
Bwana asifiwe.
Amina.
It is only the evil spirit that comes on what is not invited.
Hilo ni ya shetani, inaingia kwa kitu yenye hakukaribishwa.
Ndio maana the picture of Holy Spirit is a dove.
Hiyo ndio maana ukitazama ile picha ya Roho Mtakatifu unaona ni inakuwa na upole.
Ni mpole. Bwana asifiwe.
Ndio, amina.
Ni mpole.
Ni mpole zaidi.
Bwana asifiwe.
Amina.
So a helper doesn't help you
Msaidizi atakusaidia
when you don't allow.
kama hujakubali.
God knows our problem.
Mungu anajua shida zetu.
God knows you don't have a child.
Mungu anajua huna mtoto.
He knows that your back has a problem.
Anajua mgongo lako liko na shida.
He knows that you are supposed to go for the operation.
Anajua yafaa uende kwa upasuaji.
He knows that arthritis is with you.
Anajua ya kwamba uko na arthritis.
He knows.
Anajua.
He knows that you don't have fee.
Anajua umekosa karo.
He knows that you are doing it, you are working, you are looking for employment.
Anajua unatafuta kazi.
He knows.
Anajua.
Bwana asifiwe.
Amina.
God knows all the problem you are facing.
Mungu anajua.
God knows.
Shida zote unaopita anajua.
The fact that you slept angry yesterday, God knows.
Hata kama ulilala ukikosa chakula, Mungu anajua.
Bwana asifiwe. Don't go to God and tell God, "I've slept angry."
Amina.
So many people have slept angry.
Usiende na ueleze Mungu ya kwamba nililala njaa. Watu wengi walilala njaa.
Go and tell the helper what you want.
Enda ueleze msaidizi ni nini unataka.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tell him, "God,
Mueleze Mungu, nisaidie.
help me." That's a very powerful prayer.
Hilo ni maombi yenye iko na nguvu.
I recall in the year 2018, I went to prayer and fasting. I think we met with Dad and Mom in Abindu.
Kuna ilo mwaka alienda kwa maombi na kufunga pale ya Binju.
I still have that letter. I wrote a letter to the kingdom of God doing job application.
Kuna barua aliandikia Mungu ya kutafuta kazi.
I think I recall sharing about this.
Amen.
I wrote a letter written to the kingdom of God, applying for job vacancy, and sealed it in a brown envelope and went with it into the mountain.
Amen. Amen.
And reached on that mountain where I was sleeping. And for the 3 days I was praying and fasting, I took my
Kwa hizo siku tatu
letter and insert it. There is a big crack on that top. Insert it inside there.
alichukua hilo barua akaingiza kwa hiyo hapo katikati.
To date, I always remind God, you still have my letter. Open it.
Leo bado anaeleza Mungu, uko na barua yangu, fungua.
God, help.
Mungu nisaidie.
Those are practical examples I know.
Hizo ni mfano zenye watu wanatazama.
Say, God help me.
Mungu nisaidie.
I think after that, I've not applied. I've always been called, oh, there is a job here, oh, there is a job here, there is a job. I don't intend I'm going to apply.
Baada ya hayo hajawahi andika barua, anaitwa iko kazi, iko kazi, iko kazi.
But right now, I employ people.
Lakini kwa sasa
Yes, right now, I employ people.
yeye anaandika watu kazi,
And every month, I pay salary for some people.
na kila mwezi analipa wafanyikazi 7 yao,
7 of them. Na nalipa Kasongo pia.
na yeye pia analipa.
Kwa sababu niko na yake pia.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Say, God, help me.
Mungu nisaidie.
Me, if there are things I do, I went to school. I'm accountant like my brother there.
Kuna vitu alienda shule, yeye pia ni accountant kama ndugu yake.
But I'm not doing them.
Hafanyi hizo vitu.
There are things that God has given me.
Kuna vitu Mungu amempea.
Because I told them, God,
Anaeleza Mungu, nisaidie.
help me. And that's the prayer I want us to pray today.
Hilo ndio maombi tunataka kuomba leo.
God,
Mungu nisaidie.
that's all.
Amen.
Jesus himself said, God,
Mungu, Yesu mwenyewe akasema, Mungu nisaidie.
help me. The reason why sometimes you still look, you walk, is because you have contacts of people, the friends of governor, the friends of MP. That's why you suffer.
Bado saa zingine tunateseka sababu tuko na watu wengi wa kueleza shida zetu.
You have certain uncles. Itero nyathi mondo odhi otim course moro nikech nitiere uncle ne moro.
Unapeleka mtoto asome sababu kuna mjomba wake fulani.
I wish you said, God,
Nafaa niseme Mungu nisaidie,
help me. Because at that point, you are telling God, I am foolish.
kwa sababu hapo unaeleza Mungu, mimi ni mjinga, nataka hekima yako.
I need your wisdom. That's what you are doing.
Hilo ndo kitu unafanya
It is an act of surrender.
kwa sababu unajitokelezea.
Bwana asifiwe.
Amina.
The Holy Spirit reminds me about what David said.
Roho Mtakatifu inamkumbusha yale Daudi alieleza.
That where is my refuge?
Amen.
Where is my refuge? Usaidizi wangu yuko wapi?
Usaidizi wangu uko wapi?
Bwana asifiwe.
Amina.
My refuge is unto the Lord.
Usaidizi wangu iko kwake Mungu.
Refuge comes from the word refugee.
Usaidizi yatoka kwa neno msaidizi, mkimbizi.
Mkimbizi. Ama, yes. So refugee ni yule ambaye, mkimbizi ni yule ambaye ametoka kwao amekuja kwa nchi ingine kwa sababu kuna shida.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
And so when you tell God
Wakati utaeleza Mungu,
that yes, there's a problem, but I am here, help me.
ndiyo kuna shida, lakini niko hapa, nisaidie.
The country that a refugee goes is called a host country.
Nchi yenye yule mkimbizi anaenda ni ile nchi ya kukaribisha.
Bwana asifiwe.
Amina.
So you are hosted.
Wewe sasa ni mgeni, umekaribishwa.
When you say, God help me,
Na ukisema Mungu nisaidie, Mungu anakuchukua
God now takes you and then now walks you through.
na Mungu atatembea nawe.
Bwana asifiwe.
Amina.
God help me.
Mungu nisaidie.
When sickness comes,
Magonjwa yakikuja, utasema Mungu nisaidie, kwa sababu msaidizi yako hapo.
you can say, God help me. Because the helper is there. The helper is there.
Msaidizi yako hapo.
The helper is with you.
Msaidizi yako nawe.
He said, I'm not leaving you alone.
Atasema hawezi kukuacha peke yako.
I'll send you the helper.
Nitakutumia msaidizi.
But you need something to stir the helper.
Lakini uko na kitu lazima ukoroge nayo msaidizi.
There is something that you must stir the helper.
Kuna kitu lazima ukoroge nayo msaidizi.
No wonder the man that was waiting for 38 years
Ndiyo sababu yule mwanaume mwenye alikuwa akingoja kwa miaka 38.
had to wait.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The help was not there.
Usaidizi ilikuwa hapo.
But somebody has to start something.
Lakini mtu ilifaa akoroge kitu.
That's so deep.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I want to tell you,
Anataka kukueleza.
and I want to remind us.
Anataka kukukumbusha.
You can, if you get time, you'll be able to read the book of Psalms 8:16 to 17.
Ukipata nafasi utasoma kitabu ya Warumi.
No, Romans. That is somebody who God helped.
Huyo ni Mungu, mtu Mungu alisaidia.
When you are a child of God
Ukiwa mtoto wa Mungu,
and you cry,
ukilia, jinsi alisema,
like I said, when a mother hears the sound of the child,
wakati mama amesikia sauti la mtoto, atakuja akikimbia, kwa sababu mtoto anataka usaidizi.
he will come running because the child is calling for help. In Romans 8:16 to 17,
Ukisoma Warumi 18,
God calls us his heirs.
Mungu anatuita warithi.
Warithi. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
So when you devote yourself,
Na ukijitolea wewe mwenyewe, Mungu atakusaidia.
God will help you. In John 10:27,
Kwa kitabu cha Yohana 10:27.
the word of God said he answered his children.
Amen.
He answered his children.
Ni yeye ndiye anajibu watoto wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
When he said, God,
Ukisema Mungu nisaidie, anatenda.
help me, he does it. That is it. It's that simple.
Ni hivyo tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
I want us to go to the second level so that we can pray.
Anataka tuende kwa masomo ya pili alafu tutapata kuomba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because God is here to help us.
Kwa sababu Mungu yupo hapa atusaidie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Why do God help us?
Kwa sababu gani Mungu anatusaidia?
One, God does not help you because you cried loud.
Kwa nini? Mungu hawezi kukusaidia sababu unalia kwa sauti.
No.
La.
God help us for his name's sake.
Mungu anatusaidia kwa jina lake.
Bwana asifiwe.
Amen.
For his name to get glory.
Ili jina lake ipate kutukuzwa.
Now, the reason why, man of God, God is not helping us sometimes
Kwa sababu gani mtumishi wa Mungu, Mungu hawezi tusaidia saa zingine?
is because you want to transfer the glory to your firstborn.
Ni kwa sababu saa zingine unataka kupeana utukufu kwa mtoto wako wa kwanza.
You want to transfer to your glory to your wife.
Unataka upeane bibi yako huyo utukufu.
You want to transfer the glory to your father.
Unataka kupatia utukufu kwa baba yako.
You want to transfer the glory for your uncle.
Unataka kupatia mjomba wako utukufu.
You want to transfer your glory to the glory to the pastor.
Unataka kupatia utukufu hiyo kwa pasta yako.
God will not operate the moment you are still seeing someone to have done it.
Mungu atafanya hivyo. Wakati unatazama mwingine inafaa afanye.
God helps you for his name to get glory.
Mungu anakusaidia ili jina lake ipate kutukuzwa.
So when there is still someone in between,
Kama bado kuna mtu katikati, hawezi kuja.
he is not coming. You will say, God help me.
Useme Mungu nisaidie.
But anakuona kama bado unaona Mama Chris.
Bado unatazama Mama Chris.
You said, God help me.
Useme Mungu nisaidie.
But still you are sending messages to your networks.
Lakini bado unatuma ujumbe kwa watu wengine.
It is not there. Why?
Hayuko huko. Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu gani?
Because God understands
Mungu anatusikiza.
our heart.
Anasikiza roho zetu.
He needed it to come from our heart.
Anataka yatoke ndani ya roho zetu.
Not our lips, but our heart.
Si kwa ulimi zetu. Ndani ya roho zetu.
Umefika pahali ya mwisho.
Ochoponi mogik.
Bwana asifiwe.
Amen.
Me, there are people who have called me for help and have failed to turn.
Kuna wengi wamemuita ili awasaidie lakini akakataa kuenda.
So many.
Wengi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Because the helper
Kwa sababu msaidizi
must be stirred by the Spirit.
lazima ikorogwe na hiyo roho.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Not all help
Si usaidizi zote yapatikana.
are valid. Not all help.
Si zote.
Children of God, Not all help are yours.
Si usaidizi zote zitakuwa zako.
Some of them you can tell them no. And
Zingine yatasema la,
beda beda gi chiembi no.
kaa tu na bibi yako.
Hiyo haimaanishi we ni mbaya.
Oko nyiso ni irach koro.
Bwana asifiwe.
Amen.
Help is from God.
Usaidizi inatoka kwa Mungu.
If you hear somebody help you and still chest thumping,
Ukisikia mtu amekusaidia na bado anajisema,
it was not a helper from God.
hilo haikuwa msaidizi kutoka kwa Mungu.
The one from God does and goes.
Yale yenye imetoka kwa Mungu anatenda na inaenda.
Bwana asifiwe.
Amen.
God, second thing, God help us because of his promises.
Mungu anatusaidia sababu ya agano zake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
There are no people that has done bad things like the people of Israel.
Hakuna watu walitenda mabaya kama watu wa Israeli.
Even to date, they have killed so many children.
Hata walikuwa wameua watoto wengi.
But the word of God says they are children of promise.
Lakini neno la Mungu yaeleza ya kwamba ni wale watoto wa maagano.
How I pray our parents, you will have said, let my children be children of promise.
Jinsi wazazi tungesema tukiomba ya kwamba watoto wetu wawe watoto wa agano.
Make a covenant with God
Uweke agano kati yako na Mungu.
that you may go back and tell God
Unaweza rudi na ueleze Mungu, wewe ndio Mungu wa agano.
they are of promise. I recall many a time when our father is always praying, you will hear him praying the prayer of the late Bishop Alan.
Atakumbuka babake akiomba, anaomba maombi ya yule mwenye alishaaga Askofu Alan.
Help comes from the point of the promise.
Na usaidizi yanatoka kwa pale kwenye uliweka agano.
A place of promise.
Pale kwenye uliweka agano.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
I don't have time. I will have talked about a place of promise.
Ana wakati lakini angenena kuhusu hapo.
But a place of promise is a place of altar.
Pale pa kuweka agano ni pale pa takatifu.
Bwana asifiwe.
Amina.
And a place of altar
Ni pale pa kuweka agano.
is a place, Bwana asifiwe, of sacrifice.
Ni pahali, amina, ya ku
Bwana asifiwe.
amina, amina.
A place of sacrifice
Ni pali pa kuweka agano.
brings a place of promise and create a help for you.
Na hapo ndio itatokelezea usaidizi kwako.
So Abraham is very courageous.
Ibrahimu akawa mshujaa.
Jacob is very courageous.
Na Jacob pia akawa mshujaa.
Joseph is very courageous.
Na Josefu pia akawa mshujaa.
Because there is a place of promise.
Kwa sababu kuna pali pa agano.
And there was a sacrifice.
Na kulikuwa na maagano.
And because God is God who follow his promise,
Kwa sababu Mungu ni yule mwenye anafuatilia maagizo zake.
even what happens, Bwana asifiwe, he still goes back to the promise.
Hata kama ni nini yatendeka. Amina. Bado anarudi kwa agano.
God promised
Mungu akaweka agano.
that he will help us.
Atatusaidia.
And he wrote that when my people who are called by my name
Na akaandika, watu wangu wenye wanaitwa na jina langu wanaweza niita na moyo ya roho yao yote, mimi Mungu
shall call unto me with all their heart, I, the Lord, I will come and deliver them.
nitakuja na niwasaidie.
That is a word of promise.
Hilo ni neno la agano.
Bwana asifiwe.
Amina.
So God do not help you because you are suffering,
Mungu hatakusaidia sababu unateseka, kwa sababu uko njaa.
or because you are angry, or because you are looking beautiful or ugly.
Si ati sababu unakaa vizuri ama uko njaa.
God help you because there is a promise.
Mungu atakusaidia sababu kuna agano.
So it is up to you to live unto that promise.
Na ni juu yako ili uishi kwa hilo agano.
I don't know whether you are hearing me.
Hawezi jua kama unamsikiza.
God help us because we are his children.
Mungu atusaidie
Because we are his children.
Kwa sababu sisi ni watoto wake.
And it's written in the book of John.
Na imenakiliwa kwa kitabu ya cha Yohana.
For those who believe, he gave them the power to become the children of God.
Wale wenye wameamini anawapa nguvu kuwa watoto wake Mungu.
And it is only the children
Na ni watoto wa watoto
in the book of Romans 8 verse 16
kwa kitabu cha Warumi 8:16
that are allowed to inherit that of the kingdom.
wenye wamekubaliwa ili wanyakue hiyo ufalme.
Lastly, God help us.
Ya mwisho, Mungu asaidie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because he sent the helper to us.
Kwa sababu alituma msaidizi kwetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
So we can remind him,
Tunaweza mkumbusha kwa sababu gani nimekwama?
why am I stuck? Where is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu yuko wapi?
And do the Holy Spirit knows that it is his role to help me?
Na Roho Mtakatifu anajua kazi yake kunisaidia.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
You are very powerful in the kingdom of God.
Tuko na nguvu zaidi kwa ufalme wa Mungu.
Chris, you are very powerful.
Uko na nguvu zaidi.
By the way, before angels, it is us.
Kabla malaika ni sisi.
It is written.
Imenakiliwa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hapo ni Mungu, Yesu, sisi.
Iko kwa hiyo kiwango.
That is why even the Holy Spirit can only operate in me.
Hivyo ndio Roho Mtakatifu itafanya kazi ndani yangu.
Just in me.
Ndani yangu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Not angels.
Si malaika.
Hiyo pia iko hapa.
Imenakiliwa.
That's how much you are powerful.
Hivyo ndivyo uko na nguvu.
But your problem, you've never thought of telling God, God,
Shida zako hujai kumbuka ueleze Mungu nisaidie.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
I want us to tell God, help me.
Anataka tuseme ya kwamba Mungu atusaidie.
God, help me. I want us just to submit and tell God, God, help me.
Tunataka kueleza Mungu, Mungu nisaidie.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
There are people who have called on God.
Kuna watu wameita Mungu.
I don't know how you are going to call on him.
Hawezi eleza jinsi utamuita.
But I want to tell you how you can call him.
Lakini anataka kukueleza jinsi ya kumuita.
Bwana asifiwe.
Amina.
You can call him like a blind son.
Utamuita kama yule mwana kipofu.
A blind son.
Yule mwana kipofu.
I'm talking about a blind son in this house.
Anaeleza kuhusu yule mwana kipofu.
You are a son of God,
Wewe ni mwana wa Mungu, lakini wewe ni kipofu.
but you are blind. You don't know where your help comes from.
Hujui kwenye usaidizi wako yatoka.
Like Bartimaeus was a blind son.
Bartimayo yalikuwa yule mwenye alikuwa kipofu.
In the book of Mark 10:46,
Kwa kitabu cha Marko 10,
you can decide to be a blind son.
unaweza kuwa mwana kipofu.
Bwana asifiwe.
Amen.
You are still a son, but you are blind.
Wewe bado ni mwana na wewe sasa ni kipofu.
You are still a heir,
Wewe bado ni yule mwenye anarithi, lakini umekuwa kipofu.
but you are blind. Bwana asifiwe.
Amen.
You cannot lift up your eyes.
Huwezi inua macho lako, na hata kama umeyainua huwezi tazama.
But even if you lift it, you cannot see. There is power in lifting the eyes.
Kuna nguvu ya kuinua macho yako.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. I want to tell you, you can be in the church.
Amina. Anataka kukueleza, unaweza kuwa kanisani, unaweza kuwa umeokoka, lakini wewe ni mwana kipofu.
You can be saved, but you are a blind son. Bwana asifiwe.
Amina.
You can decide today, like Timaeus decided,
Unaweza amua leo jinsi Bartimayo aliamua na akasema, nitaita kwa nguvu.
and he said, I will call loud. Bwana asifiwe.
Amina.
I am going to call loud that I may see again.
Nitaita na nguvu ili nione tena.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. It is okay.
Amina. Na yeye niko sawa, iko sawa.
It is okay. You have suffered.
Umekuwa umeteseka, lakini leo kama unaweza lia na nguvu, ndiyo mimi ni kipofu, lakini mimi ni mwana, mimi Ni mwana, mimi ni mwana, naenda kuita kwa nguvu.
But today, you can cry aloud that yes, I am a blind one, but I'm a son. I am a son. I am a son. I'm going to call loud. Bwana asifiwe.
Amina.
When you call loud, you are telling God, I nime surrender.
Wakati utaita kwa nguvu, unaeleza Mungu, mimi nitakuwekea, ninaeleza yote, nisaidie.
I am surrendered. Help me. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
I want to tell you, you can be a bleeding son.
Anataka kukueleza, unaweza kuwa yule mwana mwenye anatoa damu, unatoa damu.
A bleeding son. Bwana asifiwe.
Amina.
Like the bleeding woman.
Kama yule mwanamke alitokewa na damu, na usieleze wewe mwenyewe, mimi sitaongea, mimi sitapiga kelele, lakini naenda kushika, naenda kugusa usaidizi, naenda kugusa usaidizi.
And say unto yourself, I'm not going to talk. I'm not going to shout. But I'm going to touch the help. I'm going to touch the help. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
If you can't see, you can't talk, you can say, where is my help?
Kama huwezi ona, unawezi ongea, unaweza sema usaidizi wangu iko wapi?
Where is my help?
Usaidizi wangu yako hapa, naenda kuyashika.
I'm going to touch. Bwana asifiwe.
Amina.
You can decide that today, God, help me.
Unaweza amua leo, Mungu nisaidie, nisaidie.
Help me. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
You can be another son to a sinking son.
Unaweza kuwa mwana na yule mwenye bado anazama, yule kijana mwenye anazama, na utazama kama Petero.
A sinking son. Like Peter. Peter has been commanded to go.
Petero ameelezwa ili aende, akaanza kuenda, na wakati alienda kuogopa, na Biblia yaeleza Petero akapiga kelele, nisaidie, nisaidie, nisaidie.
He started to come. And then he gets afraid. The word of God says, Peter shouted, help me! Help me! Help me! Bwana asifiwe.
Na Mungu akasikia.
Bwana asifiwe.
Amina.
You can decide today and say, God, help me.
Unaweza amua leo na useme Mungu nisaidie.
Peter walked with Jesus.
Petero akatembea na Yesu, tembea yako na Yesu.
Peter is with Jesus. Who are you that you cannot say?
Wewe ni nani? Yale huwezi sema.
Peter was with Jesus.
Petero alitembea na Yesu na ni Yesu akamwita.
It is Jesus who called him. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
I know you are called.
Anajua umeelezwa, anajua umefunzwa neno, anajua Mungu ananena na wewe, lakini amekuja kukukumbusha.
I know you have preached the word. I know God is speaking to you. But I come to remind you, Peter was with Jesus. He was sleeping with Jesus.
Petero akawa na Yesu, akalala na Yesu, alikuwa kila wakati na Yesu, lakini ikafika wakati na Petero akasema, Mungu nisaidie, nisaidie.
He was always with Jesus. But it reached a point. Peter said, Lord, help me. Help me. Your anointing is not important than the helper.
Wewe upako wako jinsi lazima yale msaidizi, upako wako haijalishi kwa yule msaidizi.
Your anointing is not important than the helper. Yes, you are going to school.
Sasa unaenda shule na umepata first class, lakini hakuna anakuja kukukumbusha.
You go to the first class. But there is no work. I come to remind you, you can go to Jesus.
Unaweza enda kwa Yesu na ueleze Yesu, mimi natazama na niko na pepa, ninazama na niko na first class, ninazama na niko na Mungu nisaidie.
Tell Jesus, I am sinking and I have papers. I am sinking and I have first class. I am sinking and I have master. Lord, help me. It is a time you can come back and say, God, help me.
Imefika wakati unaweza rudi nyuma na uweze kwamba Mungu nisaidie, nimekuja kukueleza wewe ni mwana, ndiyo ulikimbia na unaweza amua na ukuwe yule mpotevu, kwa sababu na akasema ndiyo nilikimbia, ndiyo nilikimbia, ndiyo nilikimbia, lakini nakuja, Baba yangu nisaidie, Baba yangu nisaidie.
I come to remind you, you are a son. Yes, you ran away. You can decide to be a prodigal son who is coming back and you say, yes, I ran away. Yes, I ran away. Yes, I ran away. But I am coming. My Father, help me. My Father, help me. You can decide.
Ukaona unaweza mwingine uko kwa dhambi, wajaokoka.
Sometimes you are in sin. You are not saved. I come to remind you, you are still a son.
Nimekuja kukueleza wewe bado ni mwana, wewe bado ni mwana, wewe bado ni mwana.
You are still a son. You are still a son. You can cry and say, God, help me today.
Unaweza lia na useme Mungu saidie leo, leo.
Today, as the servant of God is coming, pray with us.
Na mtumishi wa Mungu akikuja ili atusaidie, unaweza amua, unaweza amua kwa
You can decide. You can decide in your class, in your school, in your family, in your lineage, in your generation.
kwa shule yako, kwa familia yako, kwa maisha yako, kwa generation yako, unaweza sema Mungu saidie.
You can say, God, help me. It is a good morning.
Kama wewe umeenda kwa mtoto yule mwanamke aseme Mungu saidie.
It is a good time for a young man, for a young woman to say, God, help me. Yes, and some of us, you can decide and say, God, help me.
Amina. Na kuna unaweza amua na useme Mungu saidie, Mungu nisaidie.
Help me. You can go before the Lord.
Unaweza enda kwa Amina.
As the servant of God is coming to pray with us and tell God, help me. Holy
Spirit of God.
To Jesus.
Father, we thank
Glory to Jesus. Come along to altar. Come along to altar.